Jarida la The Lancet la nchini Uingereza ambalo ni la masuala ya tiba hivi karibuni limetoa ripoti inayoeleza kuwa hatua ya uzee inafikiwa tofauti kwa watu wa mataifa tofauti. Hii ikimaanisha kuwa zipo nchi ambazo watu wake huzeeka mapema sana ukilinganisha na nchi nyingine duniani. Utafiti huu ambao waliufanya kwa kukusanya taarifa za wazee mbalimbali kutoka mataifa 195 duniani wamegundua kuwa tofauti ya kuzeeka kwa nchi mbalimbali huweza kutofautiana kwa miaka 30 au hata zaidi. Sababu kubwa ya utofauti huu inatajwa kuwa ni magonjwa ya uzeeni. Wakitumia kiwango cha kimataifa cha umri wa miaka 65 kuwa ndio umri wa wazee wengi kuanza kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, wanaeleza kuwa zipo nchi ambazo watu wake huwa wamepita umri huo kuanza kusumbuliwa na magonjwa ya uzeeni. Nchi nyingine watu wake wakianza kusumbuliwa na magonjwa hayo kabla hata ya kufika umri huo. Kwa mfano, wazee wa miaka 76 nchini Japan ndio huanza kusumbuliwa na magonjwa ambayo huanza kuwasumbua wazee wa miaka 65 duniani, huku zikiwepo nchi ambazo watu wa miaka 46 wanakuwa tayari wameanza kusumbuliwa na magonjwa hayo ya wazee wa miaka 65. Kwa mujibu wa wanasayansi wa utafiti huo, nchi ambazo wazee wake huzeeka vizuri ni pamoja na Japan ambayo wazee wake huanza kusumbuliwa na magonjwa yanayowasumbua wazee wa miaka 65 ulimwenguni wakiwa wamefikisha umri wa miaka 76, ikifuatiwa na Uswisi pia kuanzia miaka 76, Ufaransa na Singapore pia miaka 76, Kuwait, Korea Kusini na Hispania miaka 75, huku Italia, Puerto Rico na Peru miaka 74. Mataifa ambayo watu wake huzeeka mapema na kuteswa na magonjwa ya wazee wa miaka 65 ni pamoja na Papua New Guinea ambao huanza kuugua kuanzia miaka 45, visiwa vya Marshall na Afghanistan kuanzia miaka 51, Vanuatu miaka 52, Jamhuri ya Afrika ya Kati, visiwa vya Solomon na Lesotho miaka 53, Kiribati na Guinea Bissau miaka 54, huku Micronesia wakianza miaka 55. Utafiti huu pia umeonyesha magonjwa yanayosumbua wazee kwa wingi zaidi duniani ni pamoja na magonjwa ya moyo kwa asilimia 38.4, saratani asilimia 22.6 na magonjwa sugu ya mfumo wa upumuaji kwa asilimia 9.8. Wataalamu hawa wanaeleza kuwa suala la watu kuzeeka haraka au kuchelewa kunategemea mazingira halisi wanayoishi watu hao husika, ikihusianishwa moja kwa moja na hali ya kiuchumi ya nchi husika. Sababu nyingine zinatajwa kuwa kiwango cha mapato cha mtu binafsi, elimu, kiwango cha rutuba ya uzazi yani fertility na mengineyo. Hayo ndio wanayosema wanasayansi kuhusiana na watu kuzeeka kwenye mataifa mbalimbali na sababu zake. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.